Machache usiyoyajua kuhusiana na kifo cha mtoto wa Davido pamoja na mtoto wa D'banj, lakini pia ikiwa kama funzo kwa ndugu zetu wasanii na watu maarufu, basi nipo nayo hapa. Hii ni taarifa muhimu pia kwako mtazamaji kuifahamu, lakini pia kwa wewe ambaye umekuwa hujui kinachoendelea kwa Davido ni kwamba alimpoteza mtoto wake juzi hapa, ambaye aliweza kufariki kwa kutumbukia kwenye swimming pool, ambapo taarifa zinazotujuza ni kwamba ilikuwa ni kama kwa bahati mbaya, kwa sababu ilikuwa si kwamba walikuwa out or what, lakini ilitokea tu kama ajali, na kumekuwa na taarifa nyingi ambazo tumejuzana kupitia hapa Hot Chamber. Hiyo sitaweza kuirudia, lakini muhimu basi haya ni machache ya kujifunza kwako wewe mtazamaji pamoja na watu wengine maarufu kwa kile ambacho kimetokea kwa wasanii hawa. Huenda ufahamu pia kama ndugu yetu D'banj alipata msoto na alipata ajali kama hii, mwanae alipatwa na ajali kama hii kwa mwanae, maybe umekuwa hufahamu. Basi nipite na ndugu zetu ambao wametumia muda mchache muda wao kwa ajili ya kuandika makala hii inayohusiana na hivi vifo ambavyo vimewashangaza watu wengi kutokea kwenye taifa moja la Nigeria kuhusiana na hizi swimming pool ambazo wasanii wamekuwa wakipenda kuzijenga au vipi bwana, kwenye majumba yao ya kifahari. Kifo cha mtoto wa Davido pamoja na D'banj ni somo kubwa kwa mastaa wengi hapa duniani, lakini pia bila kusahau hapa nchini kwetu Bongo Tanzania. Ndoto za wasanii wengi ni kuwa na maisha mazuri na yale ya kifahari, sio tu kwa wasanii ila kwa watu wengi. Wasanii na mastaa wana aina ya maisha yao ya kipekee, kuwa na magari mazuri, ndinga kali, nyumba za maana. Hapo kwenye nyumba sasa wanataka iwe na kila kitu, kama vile bwawa la kuogelea linaitwa swimming pool. Ndiyo mambo ya kisasa, lakini umakini unatakiwa hapa, hasa kwenye bwawa la kuogelea. Kwao sio tatizo, lakini shida inakuja kwa watoto wenye umri mdogo. Mazingira ya mabwawa hayo sio rafiki kwa watoto, hivyo wanajikuta wanapoteza watoto wao kwa kuzama majini, wanasema hivyo hawa jamaa. 2018 msanii wa muziki nchini Nigeria anaitwa D'banj alimpoteza mtoto wake wa kwanza wa mwaka mmoja na mwezi, yani alikuwa na miezi 13, alifariki kwa kuzama kwenye bwawa la nyumbani kwao. Wakati huo D'banj alikuwa zake Los Angeles, Marekani kwenye tuzo za BET, huku akiwa na furaha kuwania tuzo hizo. So bwana, tuzo kwa msanii D'banj zilikuja kugeuka kilio wakati akiendelea kufurahia na kusikia kwamba nyumbani kwake bwana mambo yamekwisha kuharibika. Sijui unanielewa mtazamaji. E bana, unaambiwa akiwa na furaha ya kuwania tuzo hizo kubwa Marekani, ghafla anapigiwa simu, mtoto wako amekufa, amekutwa amefariki kwenye bwawa la kuogelea. Hakuwa na furaha tena, ila alijuta kwa nini hakuweka uzio kwenye swimming lake hilo. Jana msanii Davido naye alitangaza kifo cha mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 3 kilichotokea nyumbani kwake kwa kuzama kwenye bwawa la kuogelea nyumbani kwake. Inauma sana sana sana. Wanasema bwawa lako kwa ajili ya starehe zako, lakini unakuja kumpoteza mtoto wako kipenzi. Na hii inakuwa ngumu na wewe kuanza kuchukia mabwawa kila unapoyaona. Juzi tu hapa alitoka kumfanyia sherehe kubwa ya kutimiza miaka 3 ya kuzaliwa kwake. Hapa kuna kitu cha kujifunza kwa mastaa. Hata mtu mwenye ndoto za kutaka kujenga nyumba ambazo itakuwa na bwawa la kuogelea, unapaswa kuweka uzio au kingo kwa watoto wadogo. Pole kwa D'banj na wengine ambao wamepoteza wapendwa wao kwenye bwawa za kuogelea. Mtazamaji, ni kujuze tu kwamba iko namna hizi mambo zinaumiza. Ina saikolojia inakupelekea hata ukiziona hizi swimming pool kuzichukia. Yaani kwa Davido inawezekana siku yoyote au muda wote tamani kuogelea kwenye hizi swimming pool, picha mbaya ya mwanaye itamjia kila akitizama swimming pool hiyo, na sidhani kama inaweza ikatumika tena pale nyumbani kwake. Lakini pia sehemu nyingine yoyote ambayo Davido atahitaji kuenjoy kwa ajili ya kuogelea kwa sasa, kwa upande wake lazima itakuwa ni ngumu akiona mazingira hayo. Ni kipi ambacho wasanii wetu na watu wajifunza juu ya ujenzi wa swimming pool haya kwenye nyumba zenu? Ikiwa watoto wadogo hutumbukia kwa kutoelewa ugumu wa kujinasua sehemu hizi. Bana, inaumiza kwa Davido akivuta picha mwanae Kilicho baada ya kudumbukia kwenye swimming pool hili, ni namna gani alipambana na akashindwa kuokoa uhai wake. Hapo ndiyo tatizo linapoanzia kwenye akili ya msanii wetu maarufu kutoka nchini Nigeria, yanaitwa Davido. Mimi nafikiri kwa leo ni sign out, endelea kuitizama. Inaitwa Hot Chamber, kazini wako mimi naitwa Samba. See you next time.
Touch of Star.